Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za mbio ya KTN. Kenya ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya wakongwe, huku wito ukitolewa kusisitiza uwepo wa mifumo ya kuwashughulikia wakongwe. Kama njia moja ya kutambua siku hii, shirika moja la kijamii lililoko eneo la Karae, Kikuyu, kaunti ya Kiambu, lililobuniwa mwaka wa 2020 kuwapa hifadhi wakongwe, limeelezea kujitolea kwake kuangazia maswala yanayowaathiri wakongwe katika jamii kama vile upweke na kutengwa, changamoto zinazowasababishia matatizo ya kiafya kama msongo wa mawazo, kisukari au hata shinikizo la damu. Shirika hilo linawapa hifadhi zaidi ya wakongwe 160.
Kabla ya siku ya leo huwa tunakutana vikundi tofauti tofauti, kila kijiji na kikundi yake, na huwa tunakuwa na michezo, tunafanya exercise, tunafurahi, tunacheza tu kama tutoto ili tuone kama stress itaisha, na huwa zinaisha, tunarudi nyumbani tukiwa fresh.
We are celebrating the day of our elderly and our aged and our senior citizen in our country, and also in our constituency, Kikuyu constituency and Kikuyu Deanery, and more specifically our area here. We want to thank God for the gift of these elderly people who are our grandmothers and our mothers, and who have been taking care of us, who have made it possible for us to be where we are.